Unahitaji.
Kwa misimu 6 hapa nafasi ya 4 kwenye ligi kuu haina mtu. Yaani hawa mabwana wakubwa watatu wenyewe Azam, Simba, Yanga wenyewe wanapokezana hizo tatu. Lakini hapa namba 4 kila mtu anapambana. Na msimu huu unaona KMC na Coastal Union. Sasa kama KMC atamaliza wa 4 atakuwa amerudia msimu wake wa kwanza wa ligi. Maana Geita, KMC na Mungo wote hawa msimu wa kwanza baada ya kupanda ligi walishika nafasi ya 4. Na Singida pia. Hizi timu 4. Inaonekana mtu akipanda tu break ya kwanza nafasi ya 4.
Nafasi ya 4.
Baada ya hapo sijui nini kinawakumba. Eti Evans. Msimu wenu wa kwanza ambao ni wageni mnamaliza top 4.
Yani inanishangaza na mimi nimekuwa surprise sana. Nilitegemea kwamba Singida alivyoingia, alivyoshika nafasi ya nne, nilitegemea msimu huu Singida atamaliza nafasi ya 4. Lakini tumeona Singida hasa hasa katika benchi la ufundi changamoto zilizotokea, kwa sababu Singida investment yao unaweza kusema baada ya Yanga, Simba, Azam, Singida, investment waliofanya ni kubwa, lakini na kocha aliyomleta alikuwa big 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 coach na experience ya timu na experience la soka la barani Afrika.
Yes.
Lakini kwa Singida, mimi nikianza kwa Singida ni benchi la ufundi. Wenyewe wameshindwa kuseto kwa sababu wachezaji ambao walikuwa nao ni wana experience kubwa, wamecheza mashindano ya kafu, lakini wakashindwa kuweza, mtafaruku uliotokea nakumbuka hapo nyuma. Lakini pia nilitegemea EF sasa kupata nafasi kutokana na wenyewe wana wachezaji, ukiangalia wana Erasto Nyoni experience player, pia wana Kichuya,
Anazungumzia Namungo.
na kumradhi, wana experience player
Kichuya ameshaenda JKT hapa.
Yuko JKT.
JKT tayari keshatoka, kumradhi. Lakini nilikuwa naiona EF hata misimu ya huko nyuma kwamba ni timu ambayo inaweza ikasogea, lakini wameshindwa kufanya hivyo. Mimi cha kwangu ninaangalia ni investment, na wanapokuja mara ya kwanza ari inakuwa kubwa, lakini ku maintain hiyo ndio imekuwa changamoto. KMC nilikuwa naona na wenyewe walivyoanza, nilikuwa naona KMC wanaweza sita,
Kipindi cha sita hivi alikuwa ni Mea, alikuwa nani?
alikuwa
Ni Mea.
Mea Kinondoni.
Mea.
nilitegemea na wenyewe nilitegemea wata maintain kwa biashara.
Ndo alianzisha ule uwanja eh?
Nilisikitika sana walivyomuondoa kocha Mkenya ametoka baada
Ambaye alienda Kagera baadaye.
Sasa hivi yuko Dodoma Jiji, Baraza.
Baraza, kwa sababu the type ya formation alivyokuwa anacheza, 3 center back na 3-4-3, 3-5-2, ilikuwa watu wameshaizoea sana na walikuwa wanafanya vizuri, lakini baadaye kocha akaondoka, na yeye ikaweza kuwarudisha nyuma.
Baraza.
Lakini ninategemea kwa misimu hii ijayo na labda EF kwa sababu ya wachezaji waliokwenda mpaka sasa walishapata dirisha dogo, ninaona wanaweza wakaweza kupigana, lakini nafasi ambayo sasa hivi imekuwa kwa kila mtu, ambayo mimi nasema ni wakati sasa timu ambayo itajiwekeza vizuri msimu ujao na kuwa na sento kuanzia katika administration, lakini mpaka benchi ya ufundi, ninaona kwamba kuna nafasi, kuna timu inaweza ikawa consistent katika kupata nafasi ya kushiriki katika mashindano ya CAF.
Wale wapata dirisha dogo. Niongezea hapo kwa EF bwana, nimeona beki wakati amezima Nigeria national team.
Nigeria. Ameitwa kutoka nani timu
Ameitwa.
Sio kwaitwa tu, amecheza.
Finidi George amemuita, na Finidi mwenyewe anasema amekuwa akimfahamu ule beki kabla hajaja huku Tanzania, amekuwa akimfuatilia, amemuita na amempa
Ameitwa safi. Amefuatilia.
Na ule beki wa Botswana pia kazima, beki wa kushoto yule.
game time. Naye kazima hiyo pia inaendelea kuitangaza ligi yetu At least kwamba yani unaona kabisa kwamba mchezaji hatoki miongoni mwa team Giants, anatoka EF lakini bado mtu
EF. Maarufu Shake naye kaitwa kwao.
Yani ni kitu kikubwa.
anapewa game time toka EF, haiko hata miongoni mwa zile timu tatu, lakini Finidi George anamuona anampatia game time. Na mimi nimeona hicho kitu amechokifanya Finidi ni kitu kizuri sana, na kwa namna fulani huwa inakuwa inaathiri sana timu zetu, timu za taifa hizi za Afrika. Utakuta kuna nyakati wao wanaamini kila mchezaji aliyekuwepo Ulaya ni bora kuliko waliokuwepo Afrika.
Ulaya ndio bora zaidi anacheza Afrika.
Lakini wa Afrika kuna wachezaji wengine ni wazuri tu, na Misri wamekuwa wakinufaika na hiyo kwamba unakuta kama kina Mohamed Aboutrika kipindi kile hawajai kukanyaga Ulaya, lakini wanawatumia wachezaji wao pale pale kutoka Al Ahly, Zamalek na wanafanya vizuri.
Ivory Coast wanaweza kufanya hivyo, DRC utakuta wana wachezaji wengi wametapakaa katika nchi mbalimbali, lakini bado wakiita hawatumii sana hawa wanaocheza ndani ya
No, Ivory Coast na wenyewe mwita huku Pacome. Ligi yetu kweli, unajua timu ya taifa ya Nigeria, timu ya taifa ya Ivory Coast.
Kabisa hapo ndo jue ligi yetu imesogea hapo. Pacome kuitwa timu ya taifa ya Ivory Coast si mchezo.
Sasa kwa mfano nani Kabombe, mfano utakuta kama DRC.
Hakika.
DRC ni miongoni mwa mataifa ambayo huwa wachezaji wanaocheza ndani ya Afrika
Hatari sana.
kuwaita, lakini kutokana na namna ya timu zetu unaona Inonga anaitwa na anapata namba kutokana na Simba jinsi inavyofanya vizuri, anaitwa na anapata nafasi.
Anacheza.
Kwa hiyo walikuwa kuna namna ya kuangalia pia wachezaji wanaocheza ndani ya Afrika kwa mataifa ya Afrika wanaweza kuwasaidia kwenye michuano mikubwa.
Kabisa. Sasa kwenye msimamo wa ligi pale ni kwamba tume maana vita yote nilioelezea kwa hiyo misimu mitano ya nafasi ya nne inatengeneza picha ya pili kwamba hakuna timu nyingine ya kuchallenge top 3, maana zaidi ya misimu mitano wanabadilishana watu hao hao. Maana tangu alivyokuja akavuruga msimamo Mbeya City akamaliza watatu ule msimu wake wa kwanza. Baada hapo hamna mtu mwingine aliwavuruga mabwana kwa miaka karibuni kuanzia 2010 kuja juu.
Hapo mimi nafikiri ni issue ya administration ya hivi vilabu, kwa sababu kama Singida wange maintain ile performance yao na aina ya wachezaji waliokuwa nao, nilikuwa naona kabisa wanaanza kubreak kwenye ile top 3, lakini kuna kitu wamejichanganya hapa kwenye administration, maana unasikia wachezaji hao wameenda huku, wameenda huku, hicho kimewatoa kwenye hizo mbio, lakini walikuwa na timu nzuri sana ukiangalia kwa wachezaji mmoja mmoja, lakini na kwa timu walivyokuwa wanaijenga ni kama wamejipoteza wenyewe. Sasa kwa status quo ilivyo, sioni kama kuna timu ita break pale kwenye wale top 3.
Kilynga, umeongea vizuri sana, kwa nataka kuongezea hapo hapo. Yaani sasa hivi ukiangalia kwa mfano kwenye hizi timu ndogo, unaona wachezaji kwenye hizi timu ndogo hizi, ukiacha mbali Yanga, Simba na Azam, kama kuna ujasiriamali wa kimya kimya unaendelea. Mchezaji anacheza timu fulani miezi 6 tu, ikifika dirisha dogo unamuona yuko timu nyingine. Anacheza mwaka mmoja mara Simba Yanga wamemchukua. Umeona?
Nataka kuniambia malengo ndo shida.
Na malengo shinda, hawawezi kukaa na wachezaji. Timu hizi kama zikiweza kumaintain. Kwa mfano unakumbuka hata miaka ya nyuma, Hussein Marsha alidumu na Pamba kwa zaidi ya miaka 5. Hadi Simba wanamchukua mchezaji ambaye tayari ashapata game time, amekomaa kweli kweli.
Amekomaa.
Sasa hivi huwezi kupata mchezaji wa namna ile, mwenye kipaji kikubwa kama alichokuwa Hussein Marsha au George Masatu akadumu na timu kwa zaidi ya miaka 5. Mchezaji akitamba tu miezi 6 chap hayupo.
Hayupo.
Aidha kaenda Azam, aidha kaenda Simba, kaenda Yanga, au wao kwa wao wanabadilishana. Leo hii ukija kuweka nani profile za wachezaji hawa, utakuta mchezaji katika umri wake labda na miaka 25 kishachezea klabu zaidi ya 6.
Tukaa muda mrefu. Unajua kuna mtu mpaka unamshangaa huyu mbona sasa ahami.
Akai muda mrefu.
Unajua kumbuka striker mmoja alikuwa Rela, ilikuwa David Miambo.
David Miambo.
Ya unajua iwe yani list kabla haijapangwa unajua Miambo namba 9. Mpaka by time anakwenda Simba ni tayari mtu machua David Miambo au kina Duncan Butinini wale unawasikia muda mrefu
Naenda mtu ambaye tayari kishamachua. Duncan Butinini. Na mara nyingine Simba na Yanga zinafanya attempt kabisa za kuwapata wale wachezaji, mwisho wa siku zinawakosa.
na zina kwa sababu na wale jamaa wamejizatiti mishahara nini nini, kwa ilikuwa ni ngumu pia kuwanyang'anya.
Wamejizatiti ku
Timu nyingine zinamilikiwa na zilikuwa mamlaka za biashara zile RTC.
RTC.
Nafikiri mimi financial gap kati ya Yanga, Simba na Azam na mpira umebadilika. Sasa hivi mpira ni ajira.
Naam.
Kule zamani ilikuwa ni wengi walikuwa wanapiga, ilikuwa ni sifa kucheza mpira, kutambulika unacheza mpira.
Na sio sifa tu. Moja ya vitu ambavyo pengine hatuvizungumzi, mtanisaisha kama nakosea, kulikuwa kwenye timu nyingine nje ya Simba na Yanga kuna ajira ya mchezaji ambao si ile ya kucheza.
Sio ya kucheza.
Yes, uko sahihi.
Uko sahihi.
Yaani mtu kama Paul John Masanja kwamba alikuwa zimani moto kwa sababu yeye alikuwa mfanyakazi wa TANESCO. Kwa hata wakati anasajiliwa Yanga, kama unakumbuka Kunambi, Masharti yake ilikuwa ni pia ahamishwe kituo cha kazi, ahamishwe TANESCO Dar es Salaam.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kupambana kwa Yanga kumsajili ilikuwa ni kupambana kumhamisha kituo cha kazi.
Kikazi,
Sijui umeelewa?
muhamishe na ajira yake.
Uhamishe na ajira yake.
Mm.
Kwa hiyo siku hizi bana timu nyingi sio za mashirika tena.
Mm.
Uko sahihi sana.
Sasa zamani mtu ulikuwa una kipaji lakini unaenda kwenye timu ya taasisi. Sasa ukifikiria okay, nitaenda Simba au Yanga, alafu baada ya hapo nikistaafu mtu anaona wacha nikomae hapa hapa Bima, nikomae hapa hapa Bandari Mtwara,
Mm.
Nina ajira yangu.
nikomae hapa Breweries, kwa maana kipindi kile Prisoner na Ndovu kule kwetu Arusha ambao baadaye ikawa FC, kwa sababu una uhakika bana mimi nikistaafu naingia kiwandani mule, maisha yanakwenda.
Mm.
Siku hizi kutokuwa na timu za taasisi nako kuna mitihani yake.
Hiyo ni changamoto sana, na watu wanaangalia fedha.
Mm.
Nani atakataa kwenda analipwa katika vilabu vingine labda 500,000, ukienda Yanga unapewa milioni 2. Ndio maana kunakuwa kuna wachezaji wanakaa miezi 6, hata mwingine au mwingine msimu mmoja. Nani atakataa? Kwa sababu Azam na Yanga, Simba pia wanakugarantii kuweza kuonekana, wanakugarantii kucheza mashindano ya kimataifa.
Mm. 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 Mm.
Yaani hakuna mchezaji atakubali kukaa miezi 6 au msimu mmoja amalize asikie Yanga wanamhitaji aache.
Mm.
Na ni ngumu sana. Ni ambaye ninaona story ya Mohamed Hussein ambaye alisikia anaitwa msimu wa kwanza akaenda kucheza Kagera, akaona Simba na naona zile story zake. Lakini ni ngumu sana kwa mchezaji hata akichipukia kidogo anaona ngoja niende Yanga kwa sababu nafasi hii haiji mara mbili au Simba.
Au umenikumbusha jambo bwana. Msimu huu ukimalizika, Mohamed Hussein anakuwa amemaliza miaka 10 Simba.
Eh?
Alitoka Kagera 2014.
Mm.
14 ndio kweli, miaka 10 kitambo.
Mm. Amejitunza sana.
Mimi nimpongeze kabisa. Kasajiliwa Simba bado mdogo kwa jinsi ambavyo amejimaintain. Nakumbuka kipindi alikuwaga nani Isa fullback alikwenda Mtibwa huyu fullback namba 3 Isa Rajab, Isa Rashidi,
Israshdi
Isa Baba
Isa
Baba Ubaya
Ubaya.
Baba Ubaya.
Mm.
Lakini ameweza kupigania namba na ameweza kukaa katika na namba yake kaikamata, discipline yake imempa kuwa ni captain msaidizi na bado anacheza mpaka sasa. Mimi ni pongezi kwake. Wachezaji wengi ambao kwenye rika lake ambao tukisema 2010 anasajiliwa, wengi wamepotea. Wengi sasa hivi hujui walipo, ambao walicheza nao Mohamed Hussein. Siwezi sitaki kwenda kuwataja, lakini wengi wamepotea kwenye mpira. Nafikiri kwa wachezaji ambao wanachipukia, Mohamed Hussein ni sehemu ambayo ya kuweza kumwangalia na kuweza kujifunza
Kujifunza.
Kiom.
kutoka kwake.
Kwa sababu unajua wale ni ile Azam Academy ya yeye Msuva ndo intake moja ile unajua.
Mm. Mm.
Ndo intake yao ile.
Imidi au Imidi alikuwa na Imidi alipiga ni Academy Azam pale Imidi.
Ilikuwa na kina Imidi Yeah, ndio najua Imidi alipita pale najaribu kukumbuka tu ambao.
Walichukua kombe la uhai maisha. Baadaye akaja akachukua Simba kina Edward Christopher, wakawa wanapokelezana tu Simba na Azam.
14 15 ule bwana anakuja kipindi kile Simba ina hali ngumu.
Edward Christopher mmoja wapo hayupo tena sasa hivi.
Mm. Hayupo. Kwa hiyo mtu unapoona
Bana, national team anacheza kesho eh?
yes.
Anacheza na jamaa alisumbua dunia miaka ya giza huko. Siku hizi ni nchi ndogo kweli kweli, Mongolia. Kweli mtu unaweza ukapanda afu ukashuka sana.
Nikashuka.
Mongolia bana tunacheza nao kesho. Haionekani kuwa mechi ngumu kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa kiwango cha Mongolia.
Yeah.
Ya 190.
Ni wako mbali sana.
Sisi 119. Ni mechi ambayo nafikiri Taifa Stars wanatakiwa kujitafuta. Wamekuwa na, mimi nasema Taifa Stars sio wazuri kuzuia, sio wazuri kufunga. Wanakutana na Mongolia ambao wamekaa mwaka mmoja bila kufunga goli. Wamecheza mechi 7. Mongolia wamefungwa karibu takriban mechi 6. Na wametoka kufungwa na mechi ya mwisho wametoka kucheza na Azerbaijan, wamefungwa na Taifa Stars wamefungwa. Mimi kwa Taifa Stars mimi niko disappointed kwa sababu Taifa Stars finishing poor. Tumetoka katika mashindano ya CAF kwa sababu uwezo wetu wa kufunga ni changamoto. Tumequalify katika mashindano ya CAF, mimi nasema bahati, kwa sababu tulifunga goli 3 pekee ndio tukaqualify. Ni wakati sasa sisi tu improve katika final third, katika finishing. Taifa Stars tunaweza kuwa tusema ni wazuri katika tuseme kutengeneza mashambulizi kwenye final third.
Kutengeneza shambulizi.
Tukipata nafasi moja ya kufunga tunalaumu mchezaji. Kama Kibu Denis pale unaweza ukamlaumu. Hapana, inatakiwa kutengeneza zile nafasi apate hata kama mara tatu mara nne. Kwa sababu unakuta timu top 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 teams ambazo zipo duniani zinakuwa na goal attempt 25 lakini zinafunga goli moja.
Ndio huu sasa. Kwa nakuona hapo nakupigia simu.
Lakini ni kitu ambacho Taifa Stars tunabidi kuwe na ubunifu mara nyingi, zile nafasi zitokee, tutapata nafasi ya kuweza kufunga. Na mimi kitu kingine, Taifa Stars ikiamua kuwa kitu kingine, ikiwa na possession, uoni transition, quick transition kwenda kufunga inapokuwa timu inashambuliwa. Labda Taifa Stars imewini mpira, inaamua kwenda kushambulia kwa haraka. Uoni inashambulia kwa haraka kutengeneza mashambulizi. Tuna slow build up mpaka kutengeneza kufika katika final third, unakuta timu imejipanga. Ni vitu ambavyo mimi naweza tukawa tunafungwa, lakini napenda kuangalia performance. Kwa sababu ukiwa na good performance results zitakuja. Lakini sisi ukiangalia performance yetu unaiona kwa mapungufu. Unaweza ukasema tuna possession, lakini tunatumia nini? Possession yetu tunakuwa na good unaweza kusema mbona kuna mechi tumekuwa na possession kubwa. Possession unamiliki wapi? Tunamiliki katika eneo letu la ulinzi. Hatumiliki katika final third. Tunapiga pasi sana kwenye back, goalkeeper anaanza, fullback namba 3, mara anachukua namba 4, namba 5 au namba 2. Hiyo ndio sisi tunasema unakuta timu ina possession kubwa. Mimi ninaomba kama tutaweza kukaa kujiandaa kwa 2017. Mimi naangalia mtazamo 27, kumradhi.
27.
Lazima tu improve na tuwe na formation ambayo itatupeleka kwenda 2027. Leo tunacheza 4-4-2, kesho tunacheza 4-3-3. Alafu tuna kingine tuwe na consistent ya wachezaji ambao wanacheza Taifa Stars. Kama tunakwenda na formation, basi wachezaji wa adapt, wanajua tunapokwenda style yetu ni hivi, ili 2027 tuweze kuperform, kwa sababu sisi ukiangalia
Samahani kidogo. Hautaki tucheze mwakani Morocco? Maana kama umeenda mbali.
tutacheza Morocco, nimeturusha, lakini ninaangalia nimeruka 27 kwa sababu sitaki tuvuke group stage na hata
Ameturusha.
25 anasema.
25 tuweze kufanya vizuri, lakini ninaangalia sana 25
Au kwa sababu 27 ni guarantee tu.
ni guarantee sisi tupo.
Ah, okay.
Ningependa sisi tungeweza kuimprove katika maeneo, katika formation tuweze kukaa nayo ambayo tuweze kuiset hata timu wachezaji wakija waweze kuadapt, kwa sababu tumekuwa na tumeimprove katika club level, lakini katika timu ya taifa nilikuwa naangalia juzi CECAFA tumechukua mara tatu.
Okay.
Hata katika hii zone ya East Africa bado sisi tumechukua mara tatu, 94, 2010 na 70 na ngapi na 74,
74.
95 ilikuwa na kombe gani?
94 CECAFA
94, 1994 Challenge Cup
94.
tulichukua Challenge Cup.
Nairobi, Kenya.
Ile timu ilikuwa hatari sana ile.
Unaona.
Ile Taifa Stars ilikuwa dume kwelikweli ile.
Kizazi cha dhahabu.
Umpange nani umwache nani ile.
Wameenea.
Sasa tuna
Ile ilikuwa hatari. Sawa, Kilynga kwako hujaongea muda mrefu bana. Timu yetu ya taifa tungesikia jambo kutoka kwako. Wewe Mkongo umeona wengi wakipita pale timu ya taifa kwa umri wako. Sababu kama mimi kwa umri wangu niliowaona tu ni wengine watu wazima sana, wewe utakuwa wengine wameshatangulia mbele za haki.
Ya, ni kweli.
Sasa tuna shida ya ufungaji.
Ya,
Tulivyokuwa Misri, tulivyoenda Ivory Coast, hata kwenye kufuzu kwenda, bora kwenda Misri kidogo tulifunga magoli mengi.
ilionekana.
Lakini kwenda Ivory Coast na Ivory Coast kwenyewe ufungaji mtihani.
Tulistruggle. Ni kweli ufungaji umekuwa mtihani sana kwa Stars. Sasa ukiangalia hii timu huelewi kwa nini, kwa sababu kwa kaliba ya mchezaji mmoja mmoja unaona kuna quality ya wachezaji ambao wanaweza kuwa wafungaji wazuri sana. Siamini mimi kama mchezaji kama Clement Mzize pamoja na kule Yanga anaweza kuwa anapata criticism, anahitaji nafasi nyingi sana za kufunga, lakini ana quality.
Yeah, quality.
Ana quality ya striker. Striker ambaye anaweza kubully defenders kwa nguvu, akawa drive, akawa drag, anaweza kupiga headers, anaweza kupiga shots za mbali. Kuna kitu tu wanatakiwa wamsaidie. Ana quality ya kuisaidia timu ya taifa. Yeye ndo anaweza kustep in kwa kina
Na Samatta.
Mbwana Samatta ambaye unamuona sasa age inaanza kumkataa. Hii ya kila siku sasa striker wetu ni Mbwana Samatta, au asipokuwepo Simon Msuva, mnaona kama sasa hapo tutafunga goli kweli, kwa sababu ndio amekuwa dominant hapo kwa muda mrefu. Hasa Simon Msuva kwa siku za karibuni ameisaidia sana timu, lakini unaona ile energy yake inaanza kudrop, ambayo ni automatic tu, ita drop kwa age yake.
Sawa.
Ni kutafuta sasa replacement ambayo ni sahihi, au kina Charles M'Mombwa wasaidiwe waingie kwenye mfumo wa ufungaji. Hicho ndio kinawakosta. Yule M'Mombwa unamuona alivyo na determination ya kustrike, ya kupambana na nini, lakini kwenye finishing ndo kuna shida. Sisi tunawasaidiaje hapa? Labda wanahitaji kukaa kwa muda mrefu kidogo, au wakacheza mechi nyingi za kirafiki, kwa sababu siku za karibuni wamekuwa wakiitwa tu siku mbili tatu, wanaenda kwenye mashindano siku mbili tatu, wanaenda. Kwa hiyo bado wanakosa ile pattern. Ni pattern ambayo hata kwenye defense alikuwa na struggle nayo yule mchezaji kutoka Uingereza, nani huyo anacheza namba 2 siku hizi, Haji
Mnoga.
Haji Mnoga.
Mnoga. Watu walipokuja Haji Mnoga walikuwa hawamuelewi. Sasa huyu anacheza. Lakini sasa hivi nani asiyemuelewa Haji Mnoga? Ameshaingia kwenye pattern ya timu. Ndicho kinachohitaji kwa kina Charles M'Mombwa na hao wengine wakaingia wakafit in pamoja na nani, na Clement Mzize. Tuna wachezaji wazuri, tuwasaidie tu waingie kwenye mfumo.
Na mimi kitaka kuongezea kidogo Pasco, tuchague timu ya taifa kwa credibility. Uwezo kama Kibu Denis anacheza mashindano ya CAF, kafunga goli moja, unamwachaje Waziri Junior? Ninaangalia jana, nilikuwa naangalia timu ya taifa ya England wakicheza na Brazil.
Na Brazil.
Kuna Konsa, kuna Dunk anacheza, wamekuwa outstanding player, wamepata nafasi. Lakini Kibu Denis mimi nakubali work rate yake, lakini huwezi kumwacha Waziri Junior ana goli 7, huwezi. Na labda
Kwa wachezaji wa ndani ndo mwenye magoli mengi zaidi eh?
Waziri Junior
Waziri Junior mpe nafasi
Nani Feitoto
ni Fei Toto
na Feitoto yupo, Waziri Junior yupo
ndio anaongoza kwa striker.
Anasema kwa striker.
striker,
strike.
Kwa striker ni Waziri.
mpe nafasi ili mchallenge Kibu Denis. Nafikiri hicho ni kitu ambacho wanatakiwa kuangalia. Sangine mchezaji ambaye yuko kwenye form mpe nafasi, na nyewe inampa challenge kwamba kumbe naonekana, acha ni improve, acha niendelee kuweka mpira kimiani. Nafikiri hilo linatakiwa pia kuangaliwa.
Najua tuna nia nzuri ya kujenga vijana kwa ajili ya taifa la kesho, lakini kwa sababu pia tunahitaji timu ishinde, watu kama kina Waziri Junior si wa kuacha tu hivi hivi. Bana, muda umetukimbia kweli kweli. Sasa hapa nitatoa dakika moja, sijui mtaigawanaje hizo sekunde ili tuweze kuaga mechi ya Ijumaa. Jumamosi tutakuwepo. Ijumaa ndo kuna mtanange kwa nusu dakika. Tuanze na Kilynga, tuje kwa Kunambi, tumalizie na ubwana. Nusu dakika kweli kweli, maana muda haupo.
Mechi ya Ijumaa Simba wana kila sababu ya kushinda, wanatakiwa washinde. Hawatakiwi kutoa draw wala namna gani. Na Simba wana experience ya kukutana na Ahly mara kadhaa. Mechi ya mwisho hapa wametoa draw zote mbili, away na 1-1.
2-2, 1-1.
Kwa hiyo Simba wana uwezo wa kuwashinda Ahly, wameshawafunga hapa mara kadhaa, mara tatu, mara mbili, mara mbili na draw.
Mara mbili na draw, si ndio?
Ndio. Sioni sababu gani Simba wakashindwa kushinda hiyo mchezo, ila wanahitaji magoli mengi sasa.
Okay, hapo ndo kwenye mtihani. Kunambi. Kuna hizi dhana kwamba Simba anatakiwa acheze Jumamosi au Jumapili na sio Ijumaa.
Hamna.
Dhana tu.
Hizo ni dhana tu.
Nidhani.
Mimi
Vipi lakini unaona Simba akipata ushindi wa mawili kwenda mbele?
kwenye football kila kitu kinawezekana, huwezi kusema kwamba hawezi. Na mimi niwatakie tu kila la heri Simba, wafanyie kazi nani vitu ambavyo vimesababisha hata wasiwatoe Al Ahly katika hata ile Super League, maana walikaribia sana.
Sawa.
Wawe clinical tu, wajue kwamba kwenye michezo hii ya kimataifa nafasi za kufunga huwa hazitokei mara kwa mara. Ikipatikana moja hiyo hiyo tu itumike vizuri.
Itumike. Sawa. Evans?
Mimi kwangu ninaona wanawezekana kushinda Simba, lakini El Shahata ndio mchezaji wa kuweza kumwangalia kwa sababu ndio amefunga, anaongoza kwa kufunga katika timu ya Al Ahly, na amepata bahati pia Simba Eman Nuri kaumia the national team.
Na ameumia national team.
Kwa hiyo hiyo ni added advantage Simba alionayo. Na mimi kwangu Simba ninaona kwenye set pieces Wanaweza wakawafunga Al Ahly, kunakuwa kuna mapungufu na linaweza likafanyika na wakaweza kupata ushindi.
Sawa. Sasa tulikuwa na wachambuzi hapo mapema, tulikuwa tuna wageni na tulikupatia habari. Mimi na imani Jumamosi tutakuwa wote panapo majaliwa, lakini Ijumaa tunaitakia kila laheri Simba. Inawezekana la kufanyia kazi kwa Simba dhidi ya Ahly limebaki moja tu, kuzuia wao wasifungwe, maana Simba kufunga dhidi ya Ahly wanafunga, na sasa hivi hadi Misri pia Simba wanapata goli, hapa nyumbani wanapata hadi magoli mawili, ila shida ni kwamba na wao wanaruhusu hayo magoli yarudi. Kwa hiyo kama Simba wataweza kudhibiti wasifungwe na wakaendelea na mfululizo wa kuendelea kuwafunga, mimi na imani Simba tutaishuhudia kwenye hatua ya nusu finali. Mimi ni Pascal Kabombe, uwe na Jumapili njema.